Burudani ambapo shindano la kumtafuta mwanaume bingwa wa kutunisha misuli linatarajiwa kufanyika Agosti 29 mwaka huu katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Shindano hilo litakalowashirikisha wanaume 30 kutoka kila pembe ya Tanzania lina lengo la kuwahamasisha vijana kuupenda mchezo huo wenye kujenga afya na uwezo wa kuwaepusha kujiingiza katika makundi ya kihuni. Mwanamichezo wetu Ben Mwanantala ana taarifa zaidi.
Mohamed Ali ni mchezaji wa zamani na bingwa mara kadhaa wa mchezo huo wa kutunisha misuli ambaye pia ni muandaaji wa shindano hilo, na hapa anazungumzia sababu ya kuandaa shindano hilo.
Kwa lengo ya kuwatengeneza vijana kimaisha, kwa sababu mimi mwenyewe nimetoka kwenye same background nikiwa kama mchezaji wa bodybuilding miaka 90. Nimeamua kuyachukua ya mashindano kuyaweka katika level ya juu kwa sababu vijana, kati ya vijana nilioacha katika miaka hiyo kuna ambao wamefariki kutokana na shughuli ambazo hazihusiani na wao, kwa sababu wana mili mikubwa, basi wanajikuta wameingia katika matatizo makubwa.
Mshindi wa kwanza kwenye shindano hilo atapata kikombe, medali na fedha taslim shilingi 1,500,000 kama inavyoelezwa na mjumbe wa kamati ya mashindano Philbert Kasmir.
Mshindi wa kwanza tutampatia zawadi ya kikombe, medali pamoja na pesa taslim shilingi 1,500,000 pamoja na challenge trophy. Hiyo challenge trophy kama atachukua mara tatu mfululizo kitakuwa cha kwake moja kwa moja.
Naye afisa habari wa chama cha mchezo wa kutunisha misuli Carlos Mlinda ameelezea tofauti ya mchezo huo na ule wa ngumi kutokana na baadhi ya watu kushindwa kuitofautisha.
Kumekuwa na confusion kati ya bodybuilding na weightlifting au bodybuilding na ngumi. Huu ni mchezo gani? Tukisema bodybuilding ni mchezo gani? Ni mchezo ambao washiriki ambao wamefanya mazoezi ya kujenga miili yao wanaingia kwenye stage moja kwenda kushindana, nani ambaye ana misuli iliyojengeka kuliko mwenzake. Kwa hiyo sio mchezo wa kupigana ngumi, sio mchezo wa kunyanyua vitu vizito pale stejini.
Mtazamaji wa Star TV, ni sehemu tu ya washiriki ambao watashiriki katika pambano lile la kumtafuta mwanaume mwenye mzuri wa misuli katika utunishaji wa misuli. Lakini lengo limezungumzwa ni kuweza kuhamasisha vijana kuweza kuupenda mchezo huu. Lakini swali, hivi vifaa unavyoviona hapa vimekuwa ni gharama. Vijana wengi wa Kitanzania hawajafikia kuwa na uwezo wa kuweza kushiriki katika mashindano haya. Je, litafanikiwa? Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.